Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, katika mada yetu ya leo, nani hasa ni muumini wa Qur'ani na Sunna, ni muhimu kutafakari aya za Mwenyezi Mungu zinasema nini, na halafu tuangalie ni nani hasa ni muumini wa kweli Qur'ani na Sunna. Naam, kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Nisa sura ya 4 aya 65, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu anaapa kwamba hawezi kuwa waumini hao hata yuhakimuka, mpaka kufanye wewe mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama kuwa ndiye muamuzi wa mambo yao, fima shajara bainahum, juu ya yale mambo ambayo yametokea miongoni mwao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasiwe na tatizo lolote juu ya yale ambayo wewe umeyaamua juu yao. Wayusallimu taslima, na waonyekee waunyenyekee uamuzi wako kwa unyenyekevu mkubwa sana. Sasa tunapoona kwamba hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake au hukumu ya mtume inapuuzwa, inadharauliwa, halafu mtu huyo huyo ambaye anapuuza hukumu ya Mwenyezi Mungu ndiye anayejifanya kwamba anaiamini Qur'ani, jambo hili linasikitisha sana. Naam. Ama katika aya nyingine ya sura ya 33 aya 36 sura Al-Ahzab, Mwenyezi Mungu anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, kuonesha kwamba hawi mu'mini wa kiume wala mu'mini wa kike akawa mu'min idha qada Allahu wa rasuluhu, anapoamua Mwenyezi Mungu jambo lake jambo na mtume akaamua jambo, an yakuna lahum al-khiyara, wakawa hawa wana khiyari, hawatakiwa na khiyari hao mu'min hawa. Ukimuona mu'min anafanya khiyari yake, anaamua kitakacho kinyume na yale maamuzi ya Allah na mtume wake, min amrihi wa man ya'si Allah wa rasulahu, hao ni wale waliomuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yote ambaye atamuasi Allah na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo amepotea upotevu ulio dhahiri. Naam. Sasa tunapomuona Mwenyezi Mungu tayari amesha hukumu katika Qur'ani al-Karim kama ilivyo katika surat Al-Hijr sura ya 15 aya 42, anasema inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin, hakika ya waja wangu wewe shetani huna nguvu nao, huna nguvu juu yao, huwezi kuwadhibiti, huwezi kuwaingia, illa man ittaba'aka minal ghawin, isipokuwa wale waliokufata ambao ni miongoni mwa waliopotea. Sasa anakuja shekhe hapa, hajulikani ni sunni sijui ni ibadhi, yeye kwa kuwa ana mdomo anasema tu na yeye ati ana mradi Abu Jafar yani mitume washaingiliwa na shetani sijui anatumia aya ukitaka kusoma Qur'ani fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Sasa ukiwaambiwa wewe usome Qur'ani ujikinge na shetani, ndio maana yake ushakuwa na shetani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alimradi tu aonekane na yeye apate kiki kwamba anamjibu Abu Jafar. Mimi nakwambia Allah ameshaamua katika Qur'ani kwamba inna ibadi laisa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka minal ghawin. Je, mtukufu mtume alikuwa ni katika ghawin mpaka aguswe na shetani? Je, hawa mitume wengine wote walikuwa minal ghawina mpaka shetani awe na control au awadhibiti au awaingie? Ilikuwa ujibu aya hizi ambazo tumezizungumza hapa, sio ufanye mughalata kama kawaida yenu. Naam. Ama katika surati Al-Isra sura ya 17 aya 65, Mwenyezi Mungu anasema inna ibadi, anarudia tena, laisa laka alaihim sultanun wa kafa birabbika wakila. Yani Allah anakuwa yeye ni wakil wa waja wake, shetani hawezi kuwafikia. Wewe unakuja kuthibitisha kwamba shetani ati anawafikia. Inasikitisha sana wallahi.
Sasa wewe utakuwa ni muumini kweli wa Qur'an al-Karim na Sunna? Wewe ni muumini kweli wewe? Au unazungumza tu kwa mdomo kwamba unaiamini Qur'an wakati huiamini Qur'an al-Karim? Hasa Mungu ashasema inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Sasa tumwache Mungu tukufate wewe kwa sababu unasema ni shekhe au kwa sababu umekwenda madrasa na wewe? Tutaifata Qur'an al-Karim mkitaka, tutaifata Qur'an msipotaka, tutaifata Qur'ani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema qulillah thumma dharhum fi khawdhihim yal'abun. Wewe sema Mwenyezi Mungu, nenda kwa Mwenyezi Mungu kisha waache katika mambo yao hayo, katika vichochoro vyao huko yal'abun, wanakuwa zao wanacheza huko, au fi khawdhihim ya'mahun. Naam. Kwa hivyo aya inasema inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu wewe huna nguvu nao, huwezi kuwa control, huwezi kuwadhibiti, huwezi kuwaingia. Wakafa birabbika wakila, anatosha Mwenyezi Mungu yeye kuwa wakili. Unajua wakili wa mtu ni yule ambaye advocate kwa Kiingereza, anamtetea mtu. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye mtetezi wa waja wake, shetani atakwenda vipi sasa? Wallahi inasikitisha sana ndugu zetu wa Ahli Sunna wal Jamaa. Na inasikitisha sana. Ndio tuna wasiwasi, nyinyi kweli mnaiamini Qur'ani au mnaisoma kama kasuku tu? Naam. Kwa hivyo tunawauliza nyinyi mnaosema kwamba mtume alipasuliwa kifua si zaidi ya mara mbili au mara tatu, sijui alipokuwa mdogo mara ya kwanza, mara ya pili alipokwenda katika Miiraji. Mwenyezi Mungu si anasema innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun, akitaka jambo lake analisema tu kun fayakun. Kulikuwa kuna haja gani ya kumpiga mweleka mtume? Malaika wawili wakampiga mweleka. Malaika wawili anampiga mweleka Muhammad mtoto mdogo, si malaika mmoja tu alikuwa anatosha? Au si kun fayakun tu silikuwa inatosha? Kuna haja gani ya kumpasua? Kuna haja gani ya kumshona? Mungu huyo yuko vipi manake? Kuna haja gani ya kumpasua kifua, akamshona, akafanya kila kitu, na yeye ni shafi? Si anaweza akasema kun fayakun likatoka tu lile pande la shetani katika moyo wa mtume. Wali'adhu billahi, astaghfirullah, astaghfirullah. Nyinyi hamna haya nyinyi kuamini kwamba mtume alikuwa na pande la shetani, hadhi ya shetani katika moyo wake. Hamuoni aibu kusema hivyo? Ususuavu wa nafsi kiasi hicho cha kumsimanga na kumtusi na kumkejeli mtume sallallahu alayhi wa sallam kiasi hicho. Mnaacha aya za Qur'an al-Karim, lakini mnamsimanga mtume kwa riwaya ambazo hazikusihi kwa vile ziko kinyume na Qur'an al-Karim. Naam, naam. Na katika aya nyingine ya surati Al-Hijri, sura ya 15 aya ya 39 na aya ya 40, Ibilisi huyo shetani mwenyewe anasema sasa, qala rabbi, Mwenyezi Mungu anamnukuu akasema, Mola wangu, bima aghwaitani, baada ya wewe kunipotosha, la uzayyinanna, baada ya wewe kuniweka katika njia hii, kunifanya niende huko, na mimi baada ya kuitaka njia hiyo, la uzayyinanna lahum, nitawapambia hao waja wako hao, fil ardhi, katika ulimwengu, wala aghwiyannahum ajma'in, na nitawapotosha wote wote hao, nitaingia tu katika nyoyo zao nitawapotosha. Hivyo hayo ndio madai ya Ibilisi. Sasa ikiwa mnadai kwamba mtume alikuwa na hadhi ya shetani katika moyo wake, nani atakayesalimika sasa? Ina maana hakusalimika hata mmoja. Sasa yeye mtume ndio kapasuliwa, kashonwa, limetolewa, umeoshwa. Sasa na moyo hadhi shetani itaoshwaje vipi kwa maji jamani? Kwani kitu hichi ni kitu madi? Wala aghwiyannahum ajma'in, hiyo ndio Ibilisi. Kama nyinyi mnasema maneno ya Ibilisi, Ahli Sunna maneno mnayasema ni maneno ambayo ni ya Ibilisi. Ndiye alikuwa akiamini kwamba ana uwezo kila mmoja kuweka hadhi ya shetani kwenye moyo wake akampoteza. Hayo ndiyo itikadi yenu, ni itikadi ya Ibilisi. Lakini Mwenyezi Mungu akajibu illa ibadaka minhumul mukhlasin. Yeye mwenyewe akasema, akashtukizia, akajua illa ibadaka minhumul mukhlasin. Si Mwenyezi Mungu alimwambia kwamba wewe hutakuwa na sultani juu ya waja wangu. Kwa hivyo hapa kakiri kwamba illa ibadaka minhumul mukhlasin. Je, Mtume Muhammad hakuwa ni miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni mukhlasin, ambao hakustahiki kupotezwa na shetani mpaka waje wampige mweleka akiwa mdogo, wampasue, waukoshe moyo wake, wautie sijui kwenye sinia ya dhahabu? Mwenyezi Mungu yuko vipi katika mawazo yenu kwamba anashindwa kusema hata kun fayakun? Inma amruhu, yeye amesema jambo lake lolote, idha arada shay'an, anapotaka lolote lile, an yakula lahu kun fayakun, anasema tu kun fayakun. Sasa hapa kampeleka malaika tena mara ya kwanza, sijui lilifeli jaribio la kumpasua na kuondoa hadhi ya shetani mara ya kwanza lilifeli, mpaka likaja la mara ya pili. Nyie hamuachi kwenda kinyume na Qur'an al-Karim kila wakati, na halafu mkawa mnadai kwamba Mnaiamini Qur'an al-Karim? Inasikitisha sana. Alafu anatokezea shekhe anakuja ati anamjibu Abu Jafar. Unakuja kumjibu nini Abu Jafar sasa? Ijibu Qur'ani basi. Na Qur'ani inaendelea kujieleza sasa. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Hiyo ni aya 40. Isipokuwa waja wako ambao tayari washakuwa ni watu wema, ni watu wema mukhlasin. Ni waja Mwenyezi Mungu ambao wamejitupa kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani kudhibitiwa na shetani. Qala hadha siratun alayya mustaqim. Akasema Mwenyezi Mungu kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, njia ya kwangu hii ndiyo iliyonyoka. Halafu Mwenyezi Mungu akasema katika aya ya 42, inna ibadi laysa laka alaihim sultan ila man ittaba'aka minal ghawin, kwa waja wangu wewe huna nguvu nao, huwezi kuwaingia isipokuwa wale waliokufuata wewe. Na basi, na ndio maana yake katika surati Shuara alizungumza wazi, Qur'ani imezungumza wazi katika surati Shuara. Sasa kama wewe ni shekhe, njoo ujibu Qur'an al-Karim. Naam. Kwa hivyo Qur'ani yenyewe inajifasiri yenyewe, haitaki kufasiriwa na mashekhe ambao naam, inasema katika sura 26 aya 221 mpaka aya ya 222. Naam, inasema wazi wazi. Naam. Hal unabbiukum, je nikwambieni, ala man tanazzalu ash-shayatin, nikwambieni juu ya nani shetani huwa anamshukia. Hii ni aya muhimu sana kwa watu ambao wanaamini kwamba mtukufu mtume alikuwa na pande au hadhi ya shetani katika nafsi yake, kwamba alikuwa na shetani illa aanahu Allahu fa aslama, lakini Mwenyezi Mungu akamsaidia shetani wake akasilimu. Wallahi inasikitisha sana wallahi. Aya inasema hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, je nikwambieni juu ya wale ambao mashetani huwa wanawashukia. Haya, Qur'ani inajibu tena sasa, tanazzalu ala kulli afakin athim, anawashukia kila mtu gani muongo na mwenye madhambi. Wallahi inasikitisha sana. Sasa mmemfanya Mtume Muhammad ambaye ni muongo na mwenye madhambi kiasi ambacho lazima malaika waje wampige mweleka, wamwangushe, wampasue, wamkoshe moyo wake, watoe lile hadhi shetani kwenye moyo wake, alafu ashonwe, asafishwe kwa maji ya Zamzam, ashonwe tena. Subhanallah. Qur'ani inazungumza wazi kwamba wale wanaoshukiwa na mashetani wakaathiriwa na mashetani ni hao waliokuwa na sifa hizo mbili, tanazzalu ala kulli afakin athim, Surati Ash-Shu'ara aya 221 na aya 222. Mpaka lini mutaikataa Qur'ani nyinyi kwa visa vya uongo na kweli, visa vya paukwa pakawa vilivyoandikwa na Imrul Qais? Inasikitisha sana wallahi, inasikitisha sana kwa kweli. Hizi ni aya mbili ambazo ni muhimu. Mwenyezi Mungu anauliza, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, je, nikupeni habari ya wale ambao shetani huwa inawashukia, inawaingia, shetani wanawaingia, wanawachezea. Tanazzalu ala kulli afakin athim. Halafu inajibu Qur'an kwamba mashetani huwashukia kila waliokuwa waongo na watendao madhambi. Wahasha lillahi, amuache mtume wake Muhammad awe na hadhi ya shetani katika moyo wake, kwa sababu mtume hakuwa muongo, alikuwa ni sadiqul amin. Mpaka Makureish waliokuwa si Waislamu walikuwa wakimwita as-sadiqul amin, lakini masheikh wa Ahlusunna watuletea riwaya za pauka pakawa, tuambia mtume alipasuliwa kifua zaidi ya mara mbili, akatolewa hadhi ya shetani kwenye moyo wake na moyo wake ukaoshwa kwa maji ya Zamzam kwenye sinia ya dhahabu. Hamuachi kumtukana mtume nyinyi, alafu mkadai kwamba mnamwamini. Lini mtamuamini mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Na lini mtaiamini Qur'an al-Karim? Hamwezi kuwa ni waumini wa Qur'an al-Karim wakati mnashikilia hadithi ya pauko na pakawa ya uongo na kweli, haiwezekani. Naam, mambo haya yanasikitisha sana na lazima tuyazungumze ili kuwarejesha watu katika kuiamini Qur'an al-Karim, kitabu cha Mwenyezi Mungu, na kuamini sunna ambazo ni sahihi. Ama zile ngano za kale na riwaya za paukwa pakawa, lazima tujitahidi kuzipeleka katika mazbala tarikh. Naam, kuzipeleka katika majalala, zisibakie katika vifua vya waumini, labda zibakie katika vifua vya hao Ansari Sunna peke yao, au wale bado wanaotaka kubakia katika usuni suni hivi majina ambayo ma anzalallahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hakuteremsha hasa dalili ya kuitwa kwa majina haya, majina tu ambayo wanajiita wenyewe, in hiya illa asma samaitumuha antum wa abaukum, ni majina tu ambayo mmejiita nyewe wenyewe na babu zenu, mababu zenu. Ma anzalallahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hata hayajui jina haya, anachokijua Mwenyezi Mungu ni Uislamu bas. Naam, kwa hivyo Tukienda katika akida hizi za uongo na kweli, tutakuta kwamba Ahlusunna wal Jamaa wanasema kwamba shetani alikuwa akimkimbia Umar, lakini alikuwa hamkimbii mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukiwa na watu ambao wana imani kama hizi za kumkejeli mtume na kumfanya mtume si chochote si lolote, na kwamba shetani alikuwa hamuogopi mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wala hampi heshima yoyote, lakini alikuwa akimpa heshima zote Umar. Halafu watu hawa wakawa wanajisifu kwamba wao ni Waislamu, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika riwaya ambayo imepokewa na Barida tu bin al-Husayb al-Aslami, naam, kwa kitabu cha Al-Wahm wal Iham, juzuu ya 5 kurasa 252, na hadithi hii inaambiwa ni sahihi kwa mujibu wanavyosema wenyewe Ahli Sunna wal Jamaa. Na riwaya kama hiyo imetolewa na Imamu Ahmad bin Hanbali katika Musnad, riwaya nambari 22989, pia katika kitabu cha Tarikh Dimishq cha Ibn Asakir juzuu ya 84 ukurasa wa 44, na kitabu cha Imamu Ibn al-Jauzi kinachoitwa Jami'ul Masanid juzuu ya kwanza ukurasa wa 335. Kwa hivyo riwaya inasema inna nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ghaza fanadharatu amatu sauda, Mtume alikwenda katika vita na hichi kijakazi cheusi kikafanya nadhiri, in raddahu Allahu saliman, Mtume atakapomrejesha akiwa salama, antadriba indahu biduf, atapiga dufu mbele ya Mtume kwa furaha, ataimba na kupiga dufu. Farajaa saliman ghanima, Mtume akarejea salama usalimini. Fa akhbaratuhu, na yule mwanamke akamwambia Mtume kwamba yeye alifanya nadhri afanye hivyo. Faqala, Mtume akasema in kunti fa'alti faf'ali, ikiwa ulifanya nadhiri basi tekeleza nadhiri yako. Mtume akampa ruhusa apige dufu na aimbe. Wa illa fala, kama hukufanya nadhiri basi usifanye. Faqalat ya Rasulullah, kile kijakazi cheusi kikasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kad fa'altu, nimefanya nadhiri hiyo. Fadharabat, kwa hivyo akaanza kucharaza ngoma ile, piga ngoma mbele ya Mtume, piga ngoma mbele ya Mtume, huku akiimba akicheza. Fadakhala Abu Bakrin wa hiya tadrib, akaja Abu Bakari yule mwanamke anaendelea tu kutumbuiza. Wadakhala Umar wa hiya tadrib, akaingia Umari akawa bado anatumbuiza na kupiga ile ngoma. Faalqat duf, alipomuona Umar akalitupa lile duf kwa hofu ya Umar. Wajalasat alayhi maq'iyatan, akalikalia lile duf kama kwamba alikuwa hakufanya kitu kwa hofu. Qala Rasulullah, sasa hapa ndiyo kwenye kisago hayo maneno aliyosema Mtume. Sasa Mtume akasema ana hahuna wa Abu Bakari hahuna wa haulai hahuna, asema mimi niko hapa nimekaa, Abu Bakari kakaa hapa na masahaba zangu wamekaa pale. Inni la ahsibu shaitana yafraqu minka ya Umar, mimi naona kama kwamba shetani anakukimbia wewe Umar. Ni hatari sana maneno haya kama kweli amethibiti, kwa sababu Mtume anamwita huyu mwanamke kwamba yeye ni shetani kutokana na vile anavyopiga ngoma akicheza akiimba, lakini shetani huyu Mtume yuko pale anaendelea kupiga ngoma akiimba, Abu Bakar yuko pale anaendelea kupiga ngoma akiimba, maswahaba wengine yuko pale anaendelea kupiga ngoma akicheza akiimba. Lakini mara alipokuja Umar ikalitupa lile dufu kwa hofu, akalikalia akakaa kimya kama kwamba hafanyi kitu. Hasa Mtume anasema kwamba huyu shetani anakuogopa wewe Umar, sisi hatuogopi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo mkiwa na riwaya kama hizi ambazo mnaziamini, mnatutia mashaka. Kwa hakika mnatutia mashaka Ahlusunna wal Jamaa juu ya imani yenu, juu ya Qur'ani na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, ama riwaya nyingine ambayo ni sahihi pia iko katika Sahihi Tirmidhi, riwaya nambari 3690. Naam, kharaja Rasulullah, inaendelea vile vile fi baadhi maghazihi, Mtume alitoka katika baadhi ya vita vyake. Falamma nsarafa jaat jariya sauda, akaja jariya sauda, faqala ya Rasulullah inni kuntu nadhartu in raddaka Allahu saliman an adriba baina ilayka bidofu, vile vile wataghanna, na niimbe. Asema nilifanya nadhri, ukirudi salama nipige dufu na niimbe. Faqala la Rasulullah, Mtume akamwambia in kunti nadharti fadhribi, ikiwa umefanya nadhri basi piga dufu lako imba, wa illa fala, kama hukufanya nadhri basi usifanye. Faja'alat tadribu, akawa anapiga dufu. Fadakhala Abu Bakari wa hiya tadrib, akaingia Abu Bakari huku anaendelea kutumbuiza. Thumma dakhala Aliyun, hapa akaingia Ali wa hiya tadribu, akaendelea kutumbuiza. Thumma dakhala Uthmanu, kisha akaingia Uthmanu wa hiya tadrib, anaendelea kutumbuiza. Thumma dakhala Umaru, kisha akaingia Umar. Hapo ndio kisago sasa. Faalqat ad-dufu tahta istiha, akalitupa dufu chini ya matako yake. Thumma qa'adat alayhi, kisha akalikalia lile dufu. Haya, kitu gani?
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kama mchezo wa sinema, Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, inna shaitana, hakika shaitani, la yakhafu minka ya Umaru, hakika shaitani anakuogopa wewe ewe Umar. Haya, ahli sunna wal jamaa, shaitani huyu hakumuogopa Mtume, shaitani huyu hakumuogopa Abu Bakari, shaitani huyu hakumuogopa Ali, shetani huyu hakumuogopa Uthman, shetani huyu hakuwaogopa watu wengine walikuwa pale, kamuogopa Umar peke yake. La, Mtume anasema inni kuntu jalisa, mimi nilikuwa nimekaa kitako. Wa hiya tadrib, fadakhala Abu Bakar wa hiya tadrib, thumma dakhala Ali wa hiya tadrib, thumma dakhala Uthman wa hiya tadrib, falamma dakhalta anta, lakini ulipoingia wewe ya Umaru, alqatil dufa, amelitupa dufu lake. Sasa mkiendelea kuamini riwaya za pauko pakawa kama hizi ambazo zinashusha kejeli kwa mtume na zinamdhalilisha mtume kwamba shetani haogopewi na mtume. Sasa ikiwa shetani hamkimbii mtume, atamkimbia nani sasa? Atamkimbia baba yako? Ikiwa shetani hamkimbii mtume, atakukimbia wewe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunakwambieni husikeni na nususi zinazotolewa katika ukumbi, husikeni na aya ambazo zinasomwa katika ukumbi, sio mnakuja katika mnaanza kutukana watu, mnamkejeli watu, eh? Au unakuja kujibu tu ale mradi umeambiwa wewe ufumbue mdomo ujibu. Basi zijibuni hizo aya za Qur'an ambazo tumezisoma na mjibu hizi riwaya ambazo tumezisoma. Kwa nini shetani anamkimbia Omar, anamheshimu Omar, shetani hamheshimu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama? Yuko nani aliyekuwa bora zaidi ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika ulimwengu huu? Mimi simjui nani aliyekuwa ni bora kuliko Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Ndio tukasema kwamba nyinyi imani yenu juu ya Qur'ani na Sunna haieleweki, mnatutia mashaka. Nikutakieni kila la kheri, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.